Watazamaji wa Ebeneza TV, tumekuwa tukiwapa habari mbalimbali za matukio ya Injili hapa Same mkoani Kilimanjaro, na leo tulikuwa na kongamano kubwa la makanisa ya Kipentekoste yani CPCT, na kwa hakika Mungu alishuka kwa viwango vikubwa, na hapa atakuwa na kueleza machache mchungaji. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hebu tuambie unaitwa nani na unachunga wapi?
Mimi naitwa Mchungaji Godi wa kanisa la Samaria Sterling na ninatumika pale.
Hebu tuambie leo mlikuwa na kongamano la CPCT, nini ambacho umeondoka nacho siku ya leo?
Ndio. Kwa kweli tumeona injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Tumeona nguvu za Mungu zisizo za kawaida. Tumeona watu wakiponywa, wakiinuliwa, wakibarikiwa.
Labda mchungaji, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu ambapo tutachagua madiwani, mbunge na rais. Nini wito wako kama taifa ukiwa mchungaji?
Mimi najua ni kwamba Mungu amesema utawala wowote ule unawekwa na Mungu.
Sawa
Namwamini Mungu kwamba ataweka utawala ambao ni sahihi, na kila pando lisilopandwa na Mungu litang'olewa.
sawa, amina, asante sana.
Amen. Amen.
Watazamaji wa Ebeneza TV, leo tumekuwa na kongamano la makanisa ya Kipentekoste hapa Same mkoani Kilimanjaro, yani CPCT, ambapo tayari mchungaji wa kwanza ameshakwisha kuzungumza na amemaliza kwa kusema kila pando asilolipanda Bwana ni lazima ling'olewe. Na hapa tuko na mmoja wa wachungaji na pia ni kiongozi na MC wa kongamano letu. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Basi sana.
Amina. Na uko mbele ya kioo cha Ebeneza TV na tunataka tujue mawili matatu kuhusiana na CPCT, lakini kile ambacho kimeendelea kwenye ibada ya leo. Karibu sana. Karibu.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba ibada yetu imekuwa nzuri, pamoja na kwamba imekuwa na mahudhurio hafifu, lakini kutokana tuna mambo ya kawaida kawaida, lakini katika ibada hii tunamuona Mungu na tumepata hata ujumbe mzuri ambao umetuinua kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Mungu yuko juu ya mambo yote. Kwa hiyo ndio imani yetu na mategemeo yetu makubwa kwamba Mungu ataendelea kufanya mambo makubwa. Kila tunapokutana hivi tunazidi kuinuana, kutiana nguvu kiroho.
Tunaelekea uchaguzi wa 2025 tarehe 29 mwezi huu. Nini wito wako kwa Tanzania kwa ujumla?
Wito wangu kwa Tanzania ni kwamba tarehe 29 watu wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura, na kama ambavyo viongozi wengi wamehamasisha na kuonyesha kwamba uchaguzi huu utakuwa wa huru na wa haki. Kwa hiyo wito wangu ni kuhamasisha kila aliyejiandikisha aweze kwenda kujipatia haki yake ya kimsingi.
Asante sana mchungaji.
Tusema
Watazamaji wa Ebeneza TV, tumekuwa tumekipita kwa wachungaji wawili watatu ambapo wamekuwa wamesema haya kuhusiana na kongamano kubwa la CPCT, lakini pia amezungumzia uchaguzi mkuu, na hapa tuko na tunamwita Daktari Maya wa Same mkoani Kilimanjaro, na anachua kanisa la Lift Him Same mjini, ambapo anaweza akazungumza machache kuhusiana na kile ambacho kimetokea, lakini pia kuelekea uchaguzi. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Hebu tuambie unaitwa nani na unachunga kanisa gani, kama ambavyo tumepita kwa uchache kule.
Ninaitwa Mchungaji Maya Mgamba, ninachunga kanisa la Lift Him Same mjini.
Tuanzie hapo hapo. Leo ibada ilikuwa ya namna gani na uliondoka na jambo gani leo kwenye ibada ya CPCT?
Hakika ibada ya CPCT siku ya leo kwa kweli imekuwa ni ibada yenye nguvu, ibada ya uponyaji ambayo imefungua kila mtu aliyekuwa na changamoto mbalimbali, imegusa watu kwa kifupi na imefungua wengi. Bwana ameonekana katikati yetu.
Dr. Maya, tunaenda kwenye uchaguzi mkuu ambao tutachagua wabunge, rais na madiwani, ambapo kumekuwa na romance nyingi, maneno mengi sana mtandaoni. Wengine wanasema tuandamane, wengine wanasema tukapige kura, wengine wanasema tusipige kura. Yako makundi mengi mbalimbali. Nini wito wako kama mchungaji?
Mimi nitake tu niwaambie watu kwamba tuwe na utulivu na tukapige kura kama vile ambavyo agizo limetoka kwa kiongozi wetu. Tupige kura kwa wingi, tujitokeze kwa wingi na tuache hizi hoja hoja za watu wanazozungumza kwamba kuna vita, kuna nini vitatokea. Hivyo vitu naamini kwamba hakuna.
Dr. Maya, utapiga kura?
Nitapiga kura.
Neno lako la mwisho kwa Tanzania.
Nitake tu niwaambie kwamba wasiwe na wasiwasi, nchi yetu iko kwenye amani.
Asante sana. Watazamaji wa Ebeneza TV, mbele ya kamera ni mmoja wa wachungaji na wahubiri ambao wamehubiri maneno ambayo alifanya watu wabubujikwe na machozi, na alitupitisha kwenye ushuhuda kidogo wa pitio la corona, ambapo tutapata nafasi wakati mwingine kuzungumza naye atupe ule ushuhuda moja baada ya hatua ambayo amepitia na kutupa namna ambavyo alitoka huko. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Tunaona ukihubiri mahubiri ambayo yaliinua mioyo ya watu. Hebu tuambie ni kipi ambacho wewe kama mchungaji najua kwamba unahubiri, lakini pia kuna kitu ambacho umeondoka nayo siku ya leo kwenye CPCT kwa ufupi kabisa.
Kwa kweli leo nimeondoka na kitu cha baraka kwa sababu nimeona Mungu ametutembelea kiwango kikubwa na watu mioyo yao imeinuliwa kwa hali isiyo ya kawaida na watu wameguswa na neno pia.
Asante mchungaji. Na tunaelekea uchaguzi mkuu ambapo tunaenda kuchagua rais, wabunge na madiwani.
Ndio.
Na kuna maneno mengi sana, wengine wanasema tuandamane, wengine wanasema tusipige kura, tubaki nyumbani, wengine wanasema tukapige kura. Kwako nini msimamo wako juu ya maneno hayo yote yanayozungumzwa kama mchungaji?
Mimi kama mchungaji ninasema kwamba watu wa Mungu wawe watulivu, wapige kura kwa amani, wamalize kupiga kura, warudi majumbani mwao, waendelee kumwabudu Mungu wao.
Asante. Watazamaji wa Ebeneza TV, bado nimekupitisha mbele ya wachungaji ambao wamezungumza ya kwao, na hapa tuko na mwenyekiti wa kanda hii ya Same wa CPCT na atazungumza machache. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina. Kama ilivyo kawaida, tukimaliza baada ya ibada tunakuwa na mahojiano ya moja kwa moja, na hapa tunazungumza na Ebeneza TV. Hebu tuambie sasa, unaitwa nani na unachunga kanisa ambalo liko wapi kwa ajili ya watazamaji wetu?
Mimi naitwa Mchungaji Amani Mdeme, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Niko hapa Same mjini, sehemu ya Kiwanja, ndipo ninapochunga.
Mchungaji, tuanzie hapo hapo. Wanasema kwamba Wapare ni wabahili na Wapare wanadiriki kula ugali na picha ya samaki. Hayo kama mchungaji kwa kanisani yakoje?
Wapare sio wabahili. Kila mtu anaweza akawa na roho ya ubahili, ila Wapare ni wanauchumi. Kwa hiyo wanajua kutengeneza uchumi.
Okay.
Kwa hiyo sio wabahili, kila mtu anaweza tu kuwa mbahili.
Unamaanisha kwamba mwanauchumi hana matumizi ya ovyo ovyo. Leo tuko na kongamano la CPC la mwisho wa mwezi ambapo tunafanya kila mwisho wa mwezi. Ni kipi ambacho umeondoka nacho leo hapo ndani leo kwenye mahubiri, kwenye sifa, kwenye kila kitu? Kipi ambacho unaweza kuambia watazamaji siku ya leo?
Siku ya leo ni kweli mahudhurio hayakuwa makubwa kama tunavyotazamia, lakini Mungu wetu haendi kwa wingi. Wachache waliokuja tumemuona Mungu akiwahudumia kwa viwango vikubwa sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tunapoondoka tunaondoka ya kwamba kila mtu ametoshelezwa na Mungu kwa lile hitaji lake alilokuja nalo.
Kila wakati umekuwa mkitupitisha kwenye misemo, leo tunaondoka na msemo upi leo? Au tuondoke na ile ile ya zamani, kula kwa jirani alafu rudi kwako, au leo tunaondoka na upi mchungaji?
Kawaida ile msemo wetu ni kwamba kula kwa jirani sio kwamba kwako upiki, ni kuboresha mahusiano.
Okay.
Na sisi tuna msemo wetu kwamba maisha yetu tunapokutana kwenye CPCT tunaishi maisha ya kuku wa kienyeji. Ruka ukuta, nenda kale pumba kwa jirani, saa 12 unaruka ukuta unarudi nyumbani kwenu. Kila mtu ana kwao.
Mchungaji, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu ambapo tunaenda kuchagua wabunge, rais na madiwani. Na kuna maneno mengi sana mtandaoni, wengine wanasema tukaandamane, wengine wanasema tusipige kura, tukae tu nyumbani, tususie uchaguzi, wengine wanasema tukapige kura. Kwako hili likoje? Kwanza hizo taarifa umeshazipata kama hizo, kwamba wengine wanasema tusipige kura, wengine wanasema tuandamane? Hizo taarifa umeshazipata mitandaoni?
Kwenye mitandao ipo, lakini mimi ninachoamini na ninachokitangaza hata kwa washirika nao waongoza ni kwamba serikali haifanyi kazi kwenye mitandao. Serikali ina utaratibu wa kufanya kazi na tumeshahakikishiwa tangu mwanzo kwamba uchaguzi utakuwa wa amani, utakuwa wenye utulivu wa kutosha. Kwa hiyo mimi kama mimi nahamasisha kuanzia familia yangu na majirani na waumini kwamba siku ya tarehe 29 tutoke twende tukafanye uchaguzi, tukapige kura bila wasiwasi wowote.
Asante sana.